Mpenzi mtazamaji wa Global TV, sasa hivi ni takriban mwaka na miezi mitatu tangu itokee ile ajali mbaya sana kabisa kati ya gari la mwendokasi pamoja na gari dogo ambayo ilitokea maeneo ya Kisutu na kukasababisha ajali mbaya sana ya Bwana Osam Milanzi, ambaye yeye baada ya ajali ile ikawa inatokea sitofahamu, ndugu alitafutwa, lakini mwisho wa siku walikuja ndugu kufahamu kwamba mtu wao yuko Muhimbili na alikuwa yuko kwenye hali mbaya sana. Basi baada ya hivyo watu mitandao na nini wakamtafuta na wakampata, ambapo pia pale alipata huduma nzuri kabisa ambayo ilimfanya angalau akaweza kutembea, akaweza kurudi nyumbani kwake. Basi leo tuko hapa eneo la Manzese Midizini na tumerudi tena kwa mara nyingine au mara ya tatu kuja kuona hali ya Bwana Milanzi inaendeleaje pamoja na mkewe, ambao mwanzo kabisa tegemeo la mke lilikuwa ni mume, lakini sasa hivi mume tegemeo lake ni mke, kwa sababu bado hajaanza kufanya kazi zake. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende tukakuelezee au ukaweze kujua hali halisi ya Bwana Milanzi. Vipi hali?
Namshukuru Mungu mzuri.
Na unaendeleaje sasa hivi?
Kwa jinsi ninavyojiona angalau najiona kuna utofauti wa mwanzo na sasa hivi. Namshukuru Mungu.
Tulivyokuja hapa tukaambia bwana baba ameenda kunyosha nyosha mguu, na katika mafikira yangu ya hapa na pale nikajua labda kwamba inawezekana labda umetumia magongo, kumbe hauna magongo sasa hivi.
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi magongo sina, na sina, sio kwamba labda sina kabisa, ila nimefuata ushauri wa daktari. Aliniambia kwamba nikitembea nisitumie magongo kwa sababu kuna nani wa mwisho nataka kwenda kupima vipimo vya mwisho kujua kwamba nimefikia kwenye kiwango gani cha kimatibabu.
Aha. Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi hali yako imeanza kuendekea, imeweza kuimarika tofauti na mwanzo.
Kwa kuimarika bado sijaimarika kwa jinsi ninavyojiona mwenyewe, lakini nina unafuu, namshukuru Mungu. Tofauti na nilivyokuwa mwanzo, namshukuru Mungu sasa hivi nina unafuu ambao ninauona kwa mbali. Namshukuru Mungu.
Unajua wakati tunakuja hapa Bwana Milanzi, ilikuwa wewe ndio tegemeo la familia. Unaamka asubuhi kwenda feri kutafuta chochote na familia inaweza kupata chochote ikiwa ni watoto nao. Lakini sasa hivi imegeuka kwa mama. Labda umeshajaribu kufanya chochote katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitatu?
Kwa kufanya chochote sijafanya, kwa kusema ule ukweli, sijafanya chochote kwa sababu ya hali niliyokuwepo nayo. Siwezi kufanya kazi kwa sasa hivi mpaka pale nitakapopata nani wa ushauri kutoka kwa madaktari kwamba ninaweza ama la, kwa sababu shida niliyokuwepo nayo inanisumbua sana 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 upande huu wa upande wa kushoto kwenye mguu na mkono bado kidogo nina shida nao. Hata nikitembea hivi najiona na ninajihisi kabisa kwamba nina maumivu ndani, na haitaki nitembee kipande kirefu, nitembee kipande kifupi ndio kidogo naendelea kustahimili.
Hali ikoje sasa? Kwa sababu kama unavyosema wewe ndio ulikuwa tegemeo la family. Inakuwaje sasa hivi, maisha yanaendaje sasa wewe ndio uko nyumbani mwaka na miezi mitatu?
Kwa kusema ukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mke mstahamilivu na mpambanaji kwa wastani, kwa sababu kama isingekuwa juhudi zake na upambanaji wake ningekuwa kwenye hali ngumu zaidi, kwa sababu nina watoto wanahitaji kula, wanahitaji kwenda shule. Mke wangu ndiyo anayepambania hayo yote kwa kipindi hiki chote cha matatizo yangu mimi, na sasa hivi nakimbilia mwaka na miezi mingapi, miezi miwili, yote hali hii amepambana mke wangu mimi. Namshukuru na namwombea dua Mwenyezi Mungu amlipe ziada, amnusuru na kila aina ya mitihani. Na kwa kusema ule ukweli kabisa katika moyo wangu, namuombea dua sana mke wangu, Mungu ampe kila la kheri na mnusuru na kila aina ya mitihani, kwa sababu alipopitia pazito. Ingekuwa mwanamke mwingine ili mradi tu yeye anachoangalia maslahi yake yeye, saa hizi nafikiri tungekuwa tumeshaachana, kwa sababu lazima angedai mahitaji muhimu ambayo mimi sina. Lakini namshukuru Mungu.
Na kipindi kile watoto walikuwa wanasoma.
Ndio.
Walikuwa wanasoma na mama naye ndo alikuwa anapata mtoto mwingine nafikiri kwa form 3 na alikuwa akilia ataendaje shule, baba ndo yuko vipi vipi, anaendeleaje sasa hivi?
Kwa maendeleo yake namshukuru Mungu anamwezesha na bado yuko shule, na namshukuru Mungu hata mwanangu anayefuata naye yuko shule, na nawashukuru wale waliopambana kwa ajili ya kunisaidia, nawashukuru na waombea dua Mungu awajalie kila la heri na wanusuru na kila aina ya mitihani, kwa sababu kama isingekuwa kujitoa kwao, nafikiri familia yangu ingedhalilika zaidi. Nawashukuru.
Haya, mpenzi mtazamaji, hapa tuko na mama, yeye ambaye ndio mama ambaye ameshika usukani sasa hivi tangu baba amepata matatizo, na ni matatizo makubwa amepata. Kwa hiyo tena mama naye ataenda kutuambia inakuwaje. Vipi?
Salama.
Habari za muda mrefu.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Salam, hapa jukumu lote sasa hivi liko mikononi mwako. Kama ulivyokuwa unasema mwanzo tulifanya interview ulisema kwamba kipato chenu ni cha siku hiyo hiyo, kwamba baba aende kutafuta, akipata na nyinyi ndio mnakula. Kwa hivi sasa ikoje, na ukizingatia baba hajaenda kazini takriban muda mrefu hivi?
Kwanza kabisa naweza nikasema namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, kutokana na hali ya mume wangu na jinsi hali yetu ya kifamilia mpaka sasa hivi. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kweli nilikuwa nafikiria kwamba nitaishije. Baba yeye ndio alikuwa kwetu tegemezi, nikawa sijui hata nikimbilie wapi nitokee wapi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walioniwezesha, Watanzania wenzangu wenye moyo wa huruma, wenye kuniombea dua. Namshukuru Mungu, jambo limeenda tofauti na nilivyotegemea kwa kweli, maana nikawa sijui naanzia wapi namalizia wapi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naweza angalau kuiangalia familia kama alivyokuwa anaiangalia baba, japokuwa si kwa ule ustadi alikuwa anaufanya yeye baba, lakini nashukuru sasa hivi naweza kuiangalia familia kutokana na watu ambao walinisapoti, na nashukuru, naendelea kupambana.
Na kipindi kile ulikuwa na mtoto anaenda shule na ukawa unajiuliza mtoto wangu ataendeleaje na shule, kutokana ulikuwa hujui utafanyaje ili uweze kuendesha maisha. Anaendelea na shule?
Anaendelea na shule sasa hivi. Yule binti yangu yuko form 4 na yule mwanangu wa kiume yuko darasa la 6 na mwingine yule mdogo yupo nursery.
Labda sasa hivi unafanya nini kuendesha familia?
Sasa hivi najishughulisha, nashukuru nimepata kamtaji, niko zangu pale barabarani nauza biashara changu. Si kubwa, lakini nashukuru angalau nafanya jitihada za watoto kwenda shule, wakirudi wanakuta chochote kitu. Japokuwa inakuwa na changamoto yake, maana tunajua biashara siku inaweza ikawepo, basi Mungu anajalia kheri nyumbani, siku ikiwa hali ngumu ndio hivyo hivyo, lakini hatujasimama ile imara kama inavyotakikana, lakini kidogo kuna uangalau.
Tukija kwako na mzee Osamu, na kama unavyosema kwamba mama anaendelea kujitahidi, lakini pia mlikuwa mnasubiri chochote kitu kutoka kwenye mafao au kulipwa ile nani yenu ya kuweza kutoka kwenye mamlaka ya UDA eh? Sasa mnaendelea vizuri, mnaendeleaje?
Yaani sijalielewa vizuri swali lako.
Naomba niongee mimi.
Ngoja aongee mama. Kwa sasa hivi inaendeleaje, taratibu zenu za malipo zikoje?
Taratibu mpaka sasa zinaendelea vizuri kwa upande fulani, kwa sababu tulipata wanasheria ambao wanatusimamia hili swala letu, na nashukuru tunaenda nao vizuri, japokuwa hatujui hatima yake itakuwa vipi, lakini kimtazamo na kimuonekano tunaenda nao vizuri, kwa sababu hata mwanasheria wetu alifanya nao mazungumzo, akatupa mrejesho alofanya nao mazungumzo. Kwa hiyo kikubwa hasa kinachosubiriwa ni hatima ya mwisho ya huyu mume wangu, majibu kutoka kule kwa dokta, ambayo yakishapatikana ndo anachanganywa, yanaenda huko huko bima kwenye masuala ya malipo ya athari aliyoipata, ndo kitajulikana hapo kinachotakikana ni nini hasa.
Aha. Kutokana na ile tatizo ulilopata Milanzi, Maana ulipata ajali na bado ikawa ilichukua muda mrefu, ilichukua sio muda gani mpaka familia ikaweza kujua kwamba wewe umepata matatizo tena baada ya kuwa Muhimbili. Kwenye hili unaweza kuwa umejifunza kitu gani, au unaweza ukataka kuambia watu nini ili isitokee ambalo lilotokea kwa muda mrefu, watu wanahangaika na wewe uko unateseka Muhimbili, hakuna ndugu, hakuna nini ambaye anayejua.
Kwa mimi kwanza namuomba Mungu wetu awajalie kila mwanadamu na hali zake, kwa maana ya kwamba asiwanyime riziki kufikia kiwango cha kupata tabu ya kwenda kutafuta kwa umbali mrefu. La pili, awanusuru na kila aina ya matatizo ya dunia, kwa sababu kama asingekuwa yeye, basi nafikiri hata mimi hapa nisingekuwepo. Namshukuru Mungu na namuomba awawezeshe Watanzania kupata nusura na unafuu kwa kiasi kikubwa.
Mzee Mlanzi, ukipata sasa unafuu na ukawa vizuri, bado utaendelea biashara yako ile ile ya kwenda feri kwa ajili ya mambo ya uvuvi?
Kwa kweli sijui kama nitaweza kwenda kufanya shughuli nilizokuwa nazifanya mwanzo kutokana na hali nilionayo, sijui na wala sifahamu nitakuwa kwenye kiwango gani cha kuweza kufanya shughuli zangu, sijui. Sijui kwa kweli.
Mama, sasa hivi changamoto ambayo mnaipata ni changamoto gani kubwa ambayo mnaikabiliana nayo nyinyi sasa hivi kama family?
Changamoto kubwa hususan upande wa familia yetu ni hali yetu ya kiuchumi. Bado ipo duni kwa sababu watoto wanaenda shule bado na kuna uhitaji muhimu sana kule shuleni. Na kingine kikubwa, kipindi kifikia cha mume wangu kwenda kliniki, inatakikana gharama kubwa tu, kwa sababu ukienda kule tunatumia usafiri wa bajaji kwa sababu daladala bado haiwezi kukaa vizuri. Tunatumia usafiri wa bajaji. Ukishafika kule kuna vipimo vinatakikana lazima vifanyikwe, kuna dawa. Kwa kutokana na hii ndondondo yangu ambayo naidunduliza, muda mwingine unanikaba na kwa siwezi. Basi hizo ndo changamoto zangu kubwa.
Na kwa upande wa baba, labda una changamoto gani ambayo sasa hivi inakukabili ambayo unaamini kwamba ikikaa sawa ungeweza angalau hata hapa hapa nyumbani ukajiongeza ukafanya hata biashara kote ambacho akahitaji kwenda kutembea mwendo mrefu?
Kwa kusema ukweli, hakuna nilichokifikiria kwa sasa hivi kwa sababu ya mazingira yenyewe nilionayo, sababu biashara inahitaji utimamu kikamilifu, na ukiwa uko timamu ina maana kwamba unaweza ukapewa pesa ya malipo ya biashara uliyouza ukazidisha chenji ama ukapunguza chenji.
Inua kidogo kichwa.
Na kama ikitokea umezidisha chenji, maana yake kwamba yule uliyemzidishia akiwa sio muungwana akurudishie. Na ukimpunguzia chenji unaweza ukazalisha ugomvi usiokuwa na maana yoyote. Kwa kiuhakika hasa sijui itakuweje, sijui.
Basi sasa mimi natamani mzungumze na mama yetu. Unajua mama yetu Samia ni mama yetu mpendwa, anasikiliza kila hitaji la Mtanzania kwa namna yote, yeye anaweza akalifikia kwa tofauti. Yeye kwa namna yote vile anaweza akakufikia na kaisa. Labda ni nini ambacho mnakihitaji kwa sasa hivi?
Kwanza kwa upande wangu, namuomba Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu aweze kutuona. Tuna uhitaji mwingi sana na mambo mengi sana yanayotukabili. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama yetu Samia atuone, atusaidie ili tufike lengo, kwa sababu mume wangu bado hajakaa sawa, kichwa chake bado hakijakaa sawa. Hata mazungumzo muda mwingine unazungumza hili akajibu tofauti, kwa hiyo bado hajakaa sawa. Lakini mama akitushika mkono, mimi naamini hata kichwa chake kinaweza kikakaa sawa, kwa sababu atapata matibabu yaliokuwa na ubora zaidi, kwa sababu sasa hivi kutokana na uchumi hata matibabu yake si bora zaidi. Lakini mama akatuona, akatushika mkono, tunamuomba huyu mume wangu akapata matibabu yaliyo bora zaidi.
Tuko tunaongea hapo, tunapiga story kabla ya kuja kama, wakasema ni mambo mpaka ya chakula sasa, hata mlo mmoja kwa siku. Hii ikoje pia?
Ndio changamoto, ndio kama hivyo changamoto zetu. Tukishakula mida ile basi tena mpaka nikirudi tena kwenye mihangaiko yangu, nimepata chochote, ndio tunapika pika tena, tunakula tena.
Na kwa upande wako Mzee Milanzi unasemaje
Kuhusu.
chochote ambacho unaweza kuongea kwa Watanzania kutokana na hali ambayo unapitia Mama Samia, hali ambayo unaipitia na unahitaji msaada wa aina gani?
Kwa kweli nisingependa kuzungumza kwamba nahitaji hiki na hiki na hiki. Kwa asilimia kubwa kiukweli, anayejua na nini cha kupata mimi, mke wangu ndio ambaye niko naye karibu sana, najua changamoto nilizonazo mimi. Kwa hiyo nisingependa kuongea kitu ambacho sikifahamu kivizuri, kwa sababu kichwa changu bado sijakaa sawa.
Okay. Haya basi sasa, kuna watu ambao wanaweza wakawa wanataka kuisaidia familia kutokana na ulivyozungumza, ukisema namba au chochote basi ili iweze kusaidia wewe ukata kwenye sehemu yako ya mtaji hata nani, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sawa. Kwanza mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu waendelee kunisapoti. Wanisapoti bado, kwa sababu bado sijasimama imara, kwa sababu najivuta, lakini bado sijasimama imara. Wamenisapoti, nashukuru mpaka nilipofikia, lakini pia bado nauhitaji sana usapotaji wao. Kwa mawasiliano yangu mimi natumia Voda, namba ni 0748 15 28 30.
Jina linatoka nani?
Natoka Aisha Mohamed Isa.
Unaweza kurudia tena?
Ni 0748 15 28 30.
Okay, mimi naomba nikushukuru sana. Nafikiri kupitia interview watu wataona, lakini mwenye chochote atakuwa anaguswa ataendelea kuisaidia hii familia kwa sababu bado inapita kwenye changamoto kubwa. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri nimeweza kuisikiliza familia ya Milanzi, familia ya baba ambaye alipata ajali mbaya sana pale eneo la Kisutu ambapo aligongwa na mwendo kasi, na kwa bahati nzuri Mungu alivyomwema bado amempa pumzi ya kuwepo mpaka leo, lakini bado kuna vitu vidogo, changamoto, bado hajakaa vizuri sana kichwani, hajakaa vizuri sana kwenye miguu kutembea, kwa hiyo bado anajikokota, lakini mke ndo ameshika usukani sasa wa kuweza kuendesha kwenye maisha, lakini bado maisha yanazidi kuwa duni kwa sababu ni mwanamke peke yake, ana watoto wanahitaji kwenda shule, anapambana kila siku ili basi maisha yaende vizuri. Ametaja namba zake, kutoa ni moyo, sambe ni utajiri. Chochote ambacho unahisi kwamba unaweza ukamsaidia, msaidie. Ukiwa na shilingi 10, shilingi 20, 100, 200, msaidie basi ili aweze kuendelea kumsaidia mumewe na kuendelea kuisaidia familia yake, kwa sababu yeye ndo amebaki kama nguzo na amebaki kwamba ndo kila kitu mume wake anakitegemea hapo. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.